لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kwa mujibu wa ratiba yetu leo Lailatu Sabti tunaendelea na darsa ya Asira An-Nabawiyya katika Lailatu Sabt, Lailatu Ljum'a almadhiya albariha واليوم Lailatu Sabt. Siku mbili hizi ni siku za darasa ya Asira An-Nabawiyya, na hii ni darasa muhimu sana kama tunavyotanabahisha kila mara, kwa sababu ndani yake kuna kumjua mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hayatuhu wa ayamuhu, da'watuhu wa mawaqifuhu wa a'da'uhu, kumjua mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hili si jambo dogo, kujua sira yake mtume sallallahu alayhi wasallam, maisha yake, kujua da'wa yake, maadui zake, misimamo yake na mambo mbalimbali yanayohusiana na yeye, si jambo dogo, ni jambo kubwa. Na hata kama tutasema tunasoma mengi kuhusu yeye, lakini bado itakuwa ni machache, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam maisha yake, pamoja na kwamba umri wake ni wa kawaida, lakini maisha yake imejaa mambo mengi sana katika mafunzo ya dini, kadhalika katika maisha ya dunia. Kwa hili jambo si jambo dogo, ni jambo kubwa, na tunatakiwa tudhibiti yale tunayosoma hapa. Tunaposoma sira nabawiya hii ni kwa kuzingatia tasalsul alhauli, kwa ule mtiririko wa kimiaka. Mwaka huu kulikuwa na hili, mwaka huu kukafuatia hili, kisha likaja hili. Lakini kadhalika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamenukuliwa katika vitabu vya hadithi, bali kwenye Qur'an ameelezewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na kwamba ukizitazama aya zinamuelezea kwa ikhtisar, lakini kwa yule ambaye Allah tabaraka wa taala amempa ufahamu wa kufahamu aya na dalalatul alfadh na maana yale maneno, basi anaweza kuchukua ndani yake faida nyingi sana kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha yake. Kutokana na udhaifu tuliokuwa nao masahaba pamoja na waliomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na waliokuja baada yao, wametufafanulia sana kuhusu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na vitabu vya tafsiri vimejaa mambo hayo.
Kadhalika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunazisoma katika Sunan as-Sihah kama Sahih al-Bukhari, Sunan ya Abi Daud na vinginevyo katika vitabu vya hadithi vinaelezea maisha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hii tasalsul tunaisoma ya hauli, kwa maana kwamba matukio ya mwaka baada ya mwaka katika mambo yaliyojiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu ni utaratibu tu wa kumrahisishia mwanafunzi anayeanza sasa kusoma apate wepesi kujua kwamba mwaka fulani kulitokea jambo fulani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kweli linalomhusu yeye na watu wake na maadui lake mwenyewe binafsi, mambo ya familia yake na mengineyo. Yote haya ni katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika sira yake, yanamhusu yeye sallallahu alaihi wasallam. Na mengine tunayosoma tafsiri za Qur'ani, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masomo yenye kukazia hayo kama fiqhi, aqida, vitabu vya tauhid. Yote haya ni mambo muhimu ambayo hakuna nafasi kwa talibu ilmi kutokuyajua. Na wale waliopiga hatua wakasoma elimu za lugha kama nahwu, asarf, balagha, usul alfiqh na mengineyo, usul alhadith, masala ya jarh wa ta'dil, ilmu takhrij na elimu mbalimbali ambazo walillahi alhamdu zinasomeshwa katika markazi yetu hii, ambazo kwa hakika hasa katika marakizi nyingi hazipatikani kwa hapa kwetu, na kama zipo basi ni kwa kiwango kidogo sana. Lakini walillahi alhamdu wal minna, si kwamba watu wana elimu nyingi au wajua sana, lakini markazi yetu imezipatiliza elimu hizo na watu wanazisoma. Na bila shaka hili ni katika khairat na ni katika neema za Allah tabaraka wa taala. Fala haula lana wala quwwata illa bih. Yote haya ni kutaka kumweka mwanafunzi kuwa ni kawi na kumwandaa mwanafunzi katika kubeba masuhulia na mambo yanayomkabili huko mbeleni. Lakini wanafunzi wanatofautiana katika viwango vyao vya ilmu, pia wanatofautiana katika viwango vyao vya ufahamu, pia wanatofautiana kiumri. Kuna ambao wametafuta ilmu wakiwa bado ni wadogo, na katika mustawayati walizokuwa nazo wako na wakubwa, tena wakubwa wengine wako wazaa au wako katika marika baba zao, hawakupishana sana baba zao, au pengine wakubwa na kaka zao na mfano wa hayo. Kwa hiyo kuna ambao watafuta elimu wakiwa ni wadogo, na kuna ambao wana umri wa kati na kati, na kuna ambao ni watu wazima katika kutafuta ilmu. Kadhalika katika upande wa mudarrisin, wako mudarrisin wanalingana kiumri na wanafunzi wao, na wengine wamezidiwa kiumri katika hilo. Ala kulli hal, kuna watu aina mbalimbali katika markazi yetu katika swala la utafutaji wa ilmu, kuanzia tulab na walimu wao. Kadhalika watu wanatofautiana katika viwango vya ufahamu na kubeba ilmu. Kadhalika watu wanatofautiana katika milango ya hifdhi, katika kuipokea ilmu na kuihifadhi, watu wanatofautiana katika hili. Ala kulli hal, kwa kuwa ni wanadamu na wanadamu hutofautiana katika mambo mbalimbali. Allah tabaraka wa taala akampa huyu hiki na akamnyima huyu, au huyu akampa kidogo na yule akampa kingi. Basi hivi ndivyo afanyavyo Allah tabaraka wa taala. Lakini kubwa zaidi katika markazi yetu sisi tunataka tuwatoe watu watakaobeba risala na ujumbe na da'wa hii tukufu, ad-da'watu salafiyya. Kwa maana watu wanaotoka katika markazi hii wawe wamefanywa muassalun, yani wamejengwa kimisingi ya kuifahamu da'wa salafiyya, iwanufaishe wao na iwanufaishe wengine katika umma.
Hili ndio lengo kubwa kabisa, na lengo letu si kuwasomesha watu alafu mtu awe yuko huru wa kuchagua madhehebu au yuko huru wa kuchagua fikra anayoitaka. La, sisi tutamsomesha mtu awe katika mwelekeo huu wa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-da'wa as-salafiyya. Lakini tunaona kwamba hilo haliwezekani ila talib kuwa ni muassal na sio kufundishwa mawaidha. Ikawa mwanafunzi anakaririshwa mihadhara, muhadharat. Kuna mihadhara mbalimbali akaririshwa ili akaiseme. Hadha la yujdi shay'a, kwa sababu jambo hili halinufaishi kitu. Kadhalika mwanafunzi habebeshwi tu maalumati bila ya kuwa na misingi nayo. Pengine unaweza kusoma kitabu cha sira, ukasoma kitabu katika hadithi, ukasoma kitabu cha fiqhi, lakini huna misingi. Huna misingi katika hadithi, huna misingi katika sira ya kufahamu habari gani inakubalika, ipi haikubaliki, misingi ya kutafsiri matukio ya sira na taarikhi ya Kiislamu, kuna misingi ipi baina ya kukubali na kukataa, vipi masajiri ambazo zinategemewa na vipi havitegemewi. Hivi ndivyo tunavyomjenga mwanafunzi katika markazi hii. Ikiwa mwanafunzi atafuata utaratibu wa kusoma kutoka mustawa wa kwanza mpaka kufika mustawa wa sita. Hivyo hivyo katika upande wa lugha ya Kiarabu, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni khadima, ni khadim, ni lugha au ni ilmu ambayo ni khadim, kwa sababu ziko ilmu ambazo ulumu ambazo ni makhduma. Kuna elimu kazi yake kutumikia elimu nyingine, na kuna elimu nyingine zinatumikiwa, kwa maana kwamba ndiyo malengo. Kwa hiyo sisi tunamlea au tunamfunza mwanafunzi hapa, likiwa lengo letu kubwa ni kumtoa talib ilm salafi muassal kwa ilmu, kwa ile elimu yake ina misingi, anazungumza mambo kwa mujibu wa misingi inayokubalika katika misingi ya ilmu. Na kutokea hapa nitaanza kuzungumza na kutaka kusema, kwa sababu sitasomesha darasa ya sira leo. Kuanzia hapa nitaanza kukizungumza ninachotaka kukisema leo, na si leo tu, yani kusema leo nakusudia kwa wakati wa sasa, na pia si kwa wakati wa sasa, tangu hapo zamani, dahran tawila, muda mrefu, watu wa batil min ahli albid'i wal ahwa'i wal dalal, katika watu wa bid'a, watu wa batil, watu wa kufuata matamanio na makundi maovu yenye fikra chafu, siku zote wao husimama kwa lengo la kuwapotosha watu, baadhi yao wakiwa wajua na wengine hawajui, hawalijui lengo hilo, na wengine wanakusudia na wengine bila kukusudia. Ala kulli hal, ad-dalalu hasil, kule kupotosha, yani al-idlal iko katika ulimwengu. Kuna watu wapotoshaji wengi sana, na kuna watu ndio maisha yao hayo. Takaa ataandika, atasema kwa mihadhara, kwa khutba, kwa darsa, taandika kwenye gazeti, taandika makala, taandika kwenye vitabu na rasaili mbalimbali, lakini anapotosha. Hiyo ndio kazi yake, ndio maisha yake. Pengine mtu akaishi maisha yake yote kwa kazi hiyo tu. Wengine wakajitokeza katika alfadhaiyat kwenye matelevision, wengine katika mawaqi mbalimbali za internet na sehemu nyinginezo, katika mitandao ya kijamii, kwenye Facebook na wapi na WhatsApp na vitu gani, wakaandika na kuleta fikra zao mbalimbali na kuwapoteza viumbe vya Allah tabaraka wa taala visivyokuwa na hatia yoyote, wakapotosha haki. Hawa ni watu wengi sana. Sasa Kwa kuwa sisi tunataka kuwajenga watu katika misingi ya sunna na misingi sahihi thabiti ahli sunnah wal jamaa, na kumtoa mtu kuwa muassal katika da'wa salafia, basi lazima tupite na tufuate misingi ya da'wa hii. Na yazungumza haya kwa munasaba wa hizi masiku na haya mambo yanayoendelea katika ulimwengu. Kwa hiyo nazungumza haya kama nasaha kwenu, ushauri, mwongozo. Bila ya kufanya hivi itakuwa tumefanya khiana pia. Kwa hiyo ni lazima tukumbushane, tuambiane, tunasihiane, tufundishane, kwa sababu watu wengi hawajui. Katika misingi mikubwa ya da'wa salafia ambayo tunaona watu wengi ambao wamekubali da'wa salafia katika hizi nchi zetu wameshindwa kulazimiana nayo, tulabul ilm, wanafunzi wanaosoma ilmu, wale wa chini na wale waliostafidi, kadhalika hata awam almuslimin, wale watu wa kawaida katika Uislamu ambao hawajishughulishi na kutafuta ilmu. Na hawa awamu wanagawanyika, kuna ambao hupatiliza wakafuatilia mambo ya ilmu wakasikiliza wakawa wanafahamu, na wako ambao hawasikilizi ila kidogo. Hawa ni wakuhurumia, kwa sababu maisha yao kwenye tabu sana katika maisha ya dini. Mtu akawa yeye ni ami, hayuko katika kutafuta ilmu, alafu na ulimwengu katika hali kama hii asikiza sikiza tu, huyu maisha yake ni ya tabu sana katika dini yake, na kupotoka ni rahisi kuliko wale ambao wamejikita katika kufuatilia, pamoja na kwamba hashiki kitabu akasoma, lakini hufuatilia mambo yanavyokwenda kidogo hutarajiwa kheri yake. Huyu si kama yule wa kwanza. Pengine huyu pia akamshinda talibul ilmi almuhmil, mwanafunzi mwenye kupuuza, mzembe. Na tutaka kukisema kwamba kwa wakati huu kuna mambo mengi. Kwa hiyo ahli sunna wal jamaa wameweka misingi ambayo talibul ilmi atakiwa aifuate ili abaki na alinde dini yake. Mambo ambayo wengi katika walioivamia da'wa salafia katika awam na matulabul ilmi, wengi wao wamekhalifu misingi hii, na kukhalifu kwao msingi huu kutawagharimu katika maisha yao usomaji na da'wa zao, na hawa awam kutawagharimu katika upande wa misimamo yao. Na haya ni makosa yamefanywa na Jamaat Ansar Sunna, makosa makubwa kabisa. Tataja miongoni mwa makosa hayo au msingi ambao umekiukwa ni msingi wa nani ambaye anastahiki kusikilizwa na Sunni. Man huwa almarji, nani ambaye, au almarja ni nani ambaye hurejewa katika mambo na nani anastahiki kusikilizwa. Ahli sunna anatakiwa akae na nani? Sunni as-salafi anatakiwa akae na nani na amsikilize nani na nani na nani hafai. Kwa sababu katika misingi ya mwanzo, ukisikiliza mwanzo mwanzo kabisa, wakati tukilingania da'wa hizi na ndugu zetu katika masalafi, tulikuwa kitu kikubwa ni kuwafungamanisha watu na ahlul ilm, na hili litaendelea mpaka mwisho wa umri wetu, kwa sababu ndivyo tulivyofunzwa na dini yetu, Qur'ani na Sunna na aqwali za ahlul ilmi, kuwajenga watu wawe wale watu wa kawaida na matulabu ilmi, kuwajenga kuwa na mawazo na fikra na itikadi ya kuwarejea ahlul ilmi katika mambo na kuwasikiliza wao. Na nilikuwa tukitoa mifano, kwa mfano mabohora wanaona wachuoni wao Ismailia Bohora, Ismailia Bohora, Ismailia Aga Khan, wanaita Aga Khan, wana maulama wao ambao wao wanawasikiliza. Ithna Asharia wana maulama wao ambao wao wanawasikiliza, kwa maana kwamba hawa mabohora hata siku moja huwezi kumpa fatwa Ya mwanawachuoni wa Ithna Asharia akaikubali hata siku moja. Wala huyu Ithna Ashari Al-Jaafari kama wanavyojiita Jaafariyun, huwezi ukampa fatwa ya mwanawachuoni wa Kibohora akaikubali abadan. Kadhalika masufi sufia wana maulama wao, tena wamegawana katika turuki zao na tarika zao. Watu manakshabandi wao wana wanawachuoni wao wanawasikiliza, Madiobandi wana mashekhe wao wanawasikiliza, Qadiria wana mashekhe wao wanawasikiliza, Shadhilia wana mashekhe wao wanawasikiliza, Arifaiya wanao mashekhe wao, Addusuqiya na turuki zote, Alawiya wana mashekhe wao na maulama wao. Kadhalika makhawariji na tawaifu zao zote kama maibadhi wana maulama wao. Huwezi ukampa ibadhi fatwa iliyotolewa na Sistani au Ashirazi au Aljuwaibar au fulani au Alkhui katika wanawachuoni wa Kishia, hawezi kukubali. Yeye ataka Khalili kasemaje? Kila watu wamejifunga na wanawachuoni wa madhehebu zao. Maikhwan, Ikhwan Muslimun wana maulama wao na mashehe wao na wale watu wabeba fikra ambao wanawaongoza. Kadhalika mahizbu tahriri wana mashehe wao na maulama wao wanaowaongoza, hawasikii kauli ya mwingine. Basi wewe taja tawaif karibu zote zina maulama wao na watu wao, wanaharakati wana mashehe wao maalum wanaowakubali. Ukiwatajia hao basi makhawariji wa kisasa wana mashehe wao. Ukimtajia kauli ya Anwar Awlaki kama kasema kadha, Usama bin Laden kasema kadha, wengine hata sema shekhe Ayman Dhawahiri kasema kadha, basi yeye atachukua kauli hiyo na hatamsikiliza mtu mwingine, na kauli yake kwa wao ni dalili. Sasa aina yadhhabu sunniyu salafi? As-sunni as-salafi atakwenda wapi hapa? Atawasikiliza wanawachuoni wa Ikhwan au jamaatu tabligh au masufi au mashia ithna sharia au makhawarij au kadha wa kadha, watawasikiliza kina nani na wapi watachukua dini yao? Itakapokuwa imekubainikia wewe sunna na ukafahamu sunna ni nini, ikakubainikia wewe ad-da'wa salafia na ukafahamu salafia ni nini na ni wapi maulama wake, ni kina nani waliobeba bendera ya jambo hili, kina nani waliolingania da'wa hii kwa mujibu wa kitabu na sunna, kwa ufahamu wa wema waliotangulia, huna udhuru tena wewe kukaa na kuwasikiliza watu wa batil, huna udhuru tena. Sasa msingi huu watu wengi wameukosa. Leo ukifungua katika simu za watu, ukifungua kwenye malaptop yao na sehemu mbalimbali wanavyohifadhi vitu vyao, utakutana na fikra na mihadharat na durus za watu ambao hawana alaka yoyote na da'wa salafia. Au mtu hupoteza muda akafungua katika mawaqi zile katika sehemu gani mbalimbali, akawa anasikiliza watu wa batil. Sasa wewe ukikaa ukawa unawasikiliza watu wa batil, fahamu kwamba umeuvunja msingi katika misingi ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Yatakao kutokea usije ukailaumu isipokuwa nafsi yako, usimlaumu yoyote. Leo ukisema watu wa uhuru wa fikra kwamba mtu yuko huru amsikilize yoyote alafu achague pa kufuata, basi huyu unamwambia hivi, akisikiliza sasa hivi, akimsikiliza Ibadhi baada ya masaa mawili atakuwa Ibadhi, akisikiliza Shia Ithna Sharia baada ya masaa mawili atakuwa Mshia, akimsikiliza Kadiani baada ya masaa mawili atakuwa Kadiani, mpaka ikifika masaa 24 kashatoka kwenye mapote karibu 12, na yote unga mkono. Hii sawa kabisa, kwa sababu wote wana shubahi zao na maneno yao ambayo wewe huwezi kuyajua. Kwa hiyo imekatazwa kwa mtu wa kawaida na kwa wanafunzi wa viwango vya chini kuto kuwasikiliza watu wa batil.
Wanatakiwa wao wajishughulishe na elimu na kusoma mpaka watakapokuwa muassalun na kuweza kumayizi shubahi zao, shubha za watu wa batil, wakawa na uwezo wa kurejea katika masadiri na vyanzo vya maneno, na wanao uwezo wa kuwaradi watu wa batil, basi wawasikilize watu wa batil kwa lengo la kuwaradi na sio lengo la istimtaa na kupoteza wakati. Kwa hiyo ukilitazama hili, billahi alaikum, mkirudi katika hili, mkitazama hali ya watu wanaojinasibisha dawa salafia, wengi katika wao wameukhalifu msingi huu, wengi katika wao. Kwa mimi nasikiliza tu, nasikiliza tu. La, ashubahu khatafa waluqulu dhaifa walqulubu dhaifa. Shubha siku zote ni zenye kuchota na akili siku zote na nyoyo zinakuwa ni dhaifu. Kwa hiyo la tumakin sam'aka, usimakinishe sikio lako ukamwekea mtu wa batil, na hali ya kuwa wewe kiwango chako cha ilmu ni bado katika abjadiyatul ulum, bado kwenye elimu za mwanzo kabisa. Hujafanya itqani katika aqida, hujafanya itqani katika fiqhi, hujafanya itqani katika Qur'ani, hujafanya itqani katika elimu za lugha na misingi ya fiqhi na misingi ya hadithi. Kwa hiyo wao siku zote mtu wa batil alivyo tabia yake, hata kama ajui udhu, ule udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akumwambia hebu nisomee hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayokufundisha udhu, au unapoingia msikitini wasemaje na unapotoka wasemaje, kwa hadithi ipi, hajui, lakini anaweza kukupangia shubuhati zikakuingia kwenye akili. Hili liko, hajui chochote katika dini. Ukimuuliza mimi sijui, sijasoma, lakini atakuletea mtiririko wa mashubuhati ambayo utaona da, itakuwaje sasa hivi? Unajua usema kweli, mara ushamkubali. Na ndio maana Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala aliambiwa kuna fulani atakujadiliana wewe, akasema wajua, waweza kunitajia hadithi ya kuingia msikitini na kutoka? Sasa sijui, sijahifadhi mimi, sijui hadithi hiyo. Kaambia basi wewe dini yako mwenyewe hujui, utaniambia nini sasa mimi? Wewe hujui adabu za kuingia msikitini na kutoka, kwamba hadithi yake ni na zamani ikiambiwa hadithi ulete kwa sanad, hadathana fulan, hadathana fulan, qala akhbarana fulan an fulan an fulan an fulan الصحابي مثلا عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Utaje hivyo. Kama huna elimu hiyo wewe ni jahil kwa wakati huu. Sasa hivi alal aqal ujue tu kwamba wasemaje kwa hadithi ipi iliyothibiti. Sasa mtu hajui hilo, adabu za tahara hajui, sala yake hajui, lakini anaweza kukupangia mtiririko wa mashubuhat na mambo mbalimbali ya utata. Mwenyewe uliokaa ukasoma labda miaka 7, hauna kushinda hivi hivi. Wewe umekaa kusoma, mwenzako amekaa tu dakika 2 masaa 2 kwenye internet, akuletea shubha, wewe huziwezi. Sasa limadha tumakkinu sam'aka minhu, kwa nini wewe unalimakinisha sikio lako kumsikia yeye? Wewe hutakiwi, maadamu wajua kwamba huyu ni mtu wa batil, wewe hutakiwi kusikiliza habari zake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika aya imekuja katika Qur'ani, Allah anasema huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Yeye Allah ndiye aliyeteremsha kwako wewe Muhammad kitabu, yani Qur'an. Minhu, katika hicho kitabu, yani katika hizo aya za Qur'ani, katika hiyo Qur'ani ayatun muhkamatun, kuna aya zilizobainishwa ziko wazi, hazina utata ndani yake. Ayatun muhkamat, kuna aya zilizofanywa vizuri kabisa zikabainishwa. Hunna ummul kitab, aya hizo ndiyo mama wa kitabu, ndiyo marejeo na ndiyo msingi wa kitabu chote. Tunatakiwa tusimame katika ayatu muhkamat, tuzifanyie kazi. Kisha Allah tabaraka wa taala anasema wa ukharu mutashabihat, na kuna katika hizo Qur'ani, katika aya za Qur'ani kuna aya nyingine ambazo ni zenye kutatiza kimaana, haziko wazi maana zake. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao mna katika nyoyo zao kuna kupotoka tayari, Allah tabaraka wa taala ameingiza upotofu katika nyoyo zao, hakuwakadiria hidaya, hakuwapa muongozo, hawana nuru ya hidaya. Famma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao mna katika nyoyo zao upotofu, fayattabi'una ma tashabaha minhu, utawaona wanafuata yale yenye kutatiza siku zote, yani zile sunna za kiamal za dhahir ambazo sitaziona tujui ndani ya nafsi zao, lakini ile dhahiri ya dini imewashinda. Dini imewashinda wao wenyewe, si kwenye nafsi zao wala kwa familia zao na watoto wao, maisha yao hawataki dini. Ukitazama swala zao na maisha yao katika kutabiki sunna, wako mbali kabisa na haya, lakini utaona wasemaje kuhusu kitu fulani, yani anatia shubha. Hawa ndio watu ambao wana zaighi katika nyoyo zao, hizi ni alama zao. Famma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna kupotoka, fayattabi'una ma tashabaha minhu, siku zote, kwa sababu hii imetumika fi'il mudhari, wanafuata yale yanayotatiza katika hizo aya, katika hicho kitabu. Fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitna, kwa ajili ya kutafuta fitna. Ibtighaa alfitna, Allah anasema hii ni maf'ulu liajli, kwa ajili ya kutafuta fitna. Lengo lao kubwa ni kutafuta fitna na kuwapoteza watu. Wabtighaa ta'wili, na kutafuta kuipotosha, kupotosha ukweli, tafsiri na maelezo ambayo si sahihi, ndio lengo lao. Kwa wanachokitafuta ni fitna. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Baadhi ya qiraa imekuja kwa kusimama hapo. Hakuna anayejua marejeo yake ya hakika hasa na maana yake ya hakika isipokuwa Allah na wale waliobobea katika ilmu. Yaqulun, na wao wanasema amanna bih, sisi tumeziamini aya hizo. Kullu min indi rabbina, zote hizo zatoka kwa Mola wetu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoisoma aya hii katika surat Ala Imran akasema maneno haya yafuatayo. Akasema, hadithi imepokea kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha, asema sallallahu alaihi wasallam baada ya kuisoma aya hii, fa idha ra'aita alladhina au fa idha ra'aytum alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, mtakapowaona wale ambao wanafuata zile zilizotatiza katika hicho kitabu, faulaika alladhina sammahumullahu, hao ndio wale ambao amewataja Allah tabaraka wa taala. Tufanye nini? Mtume asema fahdharuhum, tahadharini nao, watahadharini watu hao. Hii ni tahadhari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtazame mtu maisha yake katika sunna, tatbiki ya sunna. Hatusemi awe maasum kwamba hakosei kabisa, la, mtazame tu ile maisha yake ya kawaida kiitikadi, itikadi yake, sunna na tatbiki yake katika masala ya dini na ibada, yeye na familia yake. Mtazame yeye mwenyewe, utaona dini imemshinda. Dini haiwezi wala hataki dini, lakini yuthiru shubhat, huleta mambo ya utata. Akaanzisha jambo kana kwamba ataka kusema dini, na mwingine akazungumza kana kwamba ana uchungu sana wa dini kweli kweli, aumizwa na mambo ya dini mpaka akalia. Wa huwa kadhab, na yeye ni mwongo mkubwa, si mkweli. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mkiwaona watu hao fahdharuhum, watahadharini, kwa maana kwamba msiwasikilize, msikae nao, msisome kwao, msichanganyike nao, msieneze habari zao na ujumbe wao. Watahadharini, fahdharuhum, watahadharini watu hao. Sasa katika hadithi hii Al-Hafidh An-Nawawi, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala asema katika sharhi ya Sahih Muslim, anaelezea Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala asema fi hadha al-hadithi, katika hadithi hii at-tahdhiru min mukhalatati ahli zaighi, katika hadithi hii kuna kutahadharishwa watu na kujichanganya na watu wapotofu, wa ahli albid'i, na wazushi, watu wa bid'a. Kuna tahadhari ya watu kuchanganyikana na wazushi vile vile. Waman yattabi'u almushkilati lilfitna, na wale wenye kufuatafuata Mambo yenye utata kwa lengo la kutafuta fitna. Kuna mwingine si mtu wa bid'a, asili yake anajinasibisha na sunna, lakini anapenda sana kutafuta tafuta na kuchokochokoa vitu vyenye fitna ndani yake. Waman yattabi'u almushkilati lilfitna fala yujabu, mtu huyu akizungumza haitikiwi, kwa maana kwamba hajibiwi, akiuliza hajibiwi, bali yuzjaru, bali anakemewa, wa yuhadharu, na anatahadharishwa na watu, kama adhara au kama hadhara Umaru ibn al-Khattabi Sabigh ibn Asal hina kana yattabi'u al-mutashabih, kama vile alivyo au kama adhara, kama alivyomuadhiri, azzara itakuwa hivyo, kama imma ni azzara au hadhara, kama alivyompa taaziri Umar ibn Khattab Sabigh wakati alipokuwa akifuata mambo ya utata. Kuna mtu alikuwa akiitwa Sabigh katika tabi'in, yeye alikuwa akidonoa donoa baadhi ya aya, unasemaje hapa hapa, unasemaje hapa, anawatatiza watu. Habari zikamfikia Umar radhiallahu ta'ala anhu. Umar alikuwa na durra, alikuwa na kiboko chake, akasema mleteni Sabigh. Akamchapa fimbo za kichwa, tandika kweli kweli, damu za mtirizika. Ikawa asema, Amira almu'minin, ikiwa wataka kuniua niue kwa upanga, maana hivi unanitesa sana, naumia mimi, na kama ikiwa wataka kunitia adabu, mimi nishakoma, nishapata adabu sasa hapa. Baada ya pale Umar akamwachia Sabigh, akasafirishwa au aliondoka katika nchi ya Madina, kenda mbali, mpaka baada ya kufa Umar radhiyallahu ta'ala anhu, Sabigh alirudi tena Madina, akawa mpole sana, watu wakawa wanamchokoza, vipi Sabigh, wasemaje hii? Asema mimi sitaki habari hizo. Kwa nini? Asema adabani al-abdu salih, alinitia adabu mimi mja mwema, nishakoma mimi, sitaki tena habari hizo. Kwa hiyo watu hawa la yujab, mtu kama huyu akiuliza hajibiwi, bali yuzjaru wa yuhadharu, bali watu hawa watakiwa wakemewe, kadhalika watakiwa watahadharishwe, watu wasinyamaze kimya, mimbari zitumike kuwatahadharisha watu hao, mihadharat na durusi ziwatahadharishe watu hao, kwa sababu wao ni mufsiduna fil ardh, wanafanya ufisadi katika ardhi kupitia jina la dini. Haitakiwi watu hao kunyamaziwa kimya. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari juzu ya 8, ikisema juzu ya 8 Fathul Bari ina maana ni kitabu tafsiri, kwa sababu kitabu tafsiri kwenye juzu ya 8 katika Fathul Bari. Kwenye juzu ya 8 ukurasa wa 266 anasema Al-Hafidh, walmuradu at-tahdhiru min al-isgha'i ila alladhina yattabi'una al-mutashabiha min al-Qur'an. Muradi wa hadithi hii ni kutahadharisha kuwasikiliza wenye kufuata mambo yenye kutatiza katika Qur'ani. Wa awwalu ma dhahara dhalika min al-yahudi, na mwanzo wa kudhihiri hilo ni kutoka kwa Mayahudi. Hii ndio tabia yao, kufanya tashkiki kwa watu, kuwatia shaka watu katika imani yao. Wanapenyeza penyeza maswali ambayo yatamfanya mtu dhaifu atie shaka katika dini yake, hasa katika zile alhurufu almuqatta'a. Mayahudi walikuwa wakitia, mbona imekuja alif lam mim qaf nun kaf ha ya ain sad, nini hizi? Wanawatia shaka baadhi ya Waislamu. Kwa hiyo msiosikilize watu kama hao. Kisha jambo hili asema, thumma awwalu ma dhahara alislam min alkhawarij, kisha mwanzo wa kudhihiri baada katika kudhihiri katika Uislamu limetoka kwa makhawarij jambo hili, hatta jaa an Ibn Abbas annahu fassara bihim alaya, mpaka imekuja kutoka kwa Ibn Abbas kwamba yeye Ibn Abbas ameifasiri aya hii kwa hao makhawarij. Yani baada ya kudhihiri Uislamu ikawa makhawariji ni katika mapote ambayo yanafuata mutashabihat. Makhawariji wote, hata wale wanaojiita watu wa kitali kwamba jihadi na wote, makhawariji wote wako katika sampuli zao hizo, wao wanafuata zile zinazotatiza katika aya, mpaka ikafikia Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kuitafsiri aya hii, fama alladhina fi qulubihim zayghun, nasema al-khawarij, akawataja kwa ni makhawariji hapa. Fama alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitnati wa ibtighaa ta'wili, akawataja kwa jina hasa Kwa nembo yao kwamba hawa ni makhawarij, ndio wenye tabia hii, ndio hawa waliokusudiwa hapa, kwa sababu siku zote makhawarij yattabi'una ma tashabaha min alkitab, wanafuata zile zenye kutatiza katika kitabu. Aya ziko wazi, inil hukmu illa lillah waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Wanachukua nusu nusu katika aya bila kuangalia aya hii imekuja kwa muradi gani, makusudi yake nini, Mtume amesemaje sallallahu alaihi wasallama, tafsiri yake ni ipi. Wayunazziluna ayati al-kuffari wal-mushrikina ala al-muslimin, na wakaziteremsha aya za makufari na washirikina kwa Waislamu wenzao. Kwa hiyo haya ndio maelezo ya baadhi ya ahlul ilmi kuhusiana na aya hii kwamba haifai watu kukaa na kuwasikiliza watu wa batil. Lakini leo ukiwatazama wanaojiita masalafi wameukiuka msingi huu. Sasa hatujui ni kwa sababu wamefahamu usalafi nusu au robo, wakafahamu baadhi ya mambo mengine hawakuyataka, kwa hiyo wakaingia katika balaa hilo. Lakini sisi tunafahamu kwamba msingi huu wa kusikiliza kila mtu na kila anayesema awe ni khariji, murji, qadari au yoyote yule, huu ni msingi wameshikamana nao Jamaa Ansari Sunna. Na ndio maana ndani ya da'wa yao, na hii tulizungumza siku za nyuma kwa mara nyingi sana, ndani ya mkusanyiko wao utawakuta watu wana fikra za irja, kuna watu wana misimamo ya Ikhwan Muslimin, kuna matablighi ndani ambao ni Sheikh Al-Albani asema wazi rahimahullah ta'ala kwamba tablighi, jamaa tablighi ni sufiyatul asr, ni masufi wa kisasa, ni masufi bila shaka. Ikhwanul Muslimin utakuta wamejazana na wanaharakati mbalimbali wajinasibisha na sunna. Sunna yao ni ya mwezi tu, mwezi umeandama Saudia, sisi tutafunga, umeandama umetoka tena tutafungua basi, au baadhi ya vitu fulani hivyo wakaona hivyo ndio sunna imetosheka. Mwana sunna mwenzetu yule, kwa sababu afunga na kufungua na mwezi wa kimataifa, au kwa sababu ameweka ndevu, au kwa sababu amepunguza suruali, lakini hawatazami mu'takadi yake, amemili katika upande upi, maakhadhi yake na masdari yake katika mambo ni yapi, mambo yake anayapima kwa misingi ipi. Sasa hili likawagharimu sana. Ndio maana utakuta jamaa ina watu wa sampuli mbalimbali, kuanzia vijana na wazee, kuanzia vijana mpaka wazee. Kwa hiyo yote anayekuja katika watu wa batili achota tu. Utakuja matablighi watachota watu, utakuja makhawarij watachota watu, utakuja fulani atachota watu, ili mradi aje aseme tu kwa jina la sunna. Sasa hili ni tatizo mpaka afikia mwana sunna mwenzetu lakini murji, mwana sunna mwenzetu qadari, mwana sunna mwenzetu khariji. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwajenga watu katika misingi, nani asikilizwa, nani hasikilizwi, na ni kina nani katika umma huu ambao wanastahili kurejewa katika mambo. Hili ni tatizo ambalo limeukumba umma wa Kiislamu kwa watu wenye kujinasibisha na sunna. Lakini wa illa lau kama tungebaki katika misingi hii tukajua manzila zetu, kwa sababu as-saidu man arafa qadra nafsi, siku zote mtu mzuri na mtu mwema ni yule anayejua mikidari ya nafsi yake, kwamba wewe katika elimu kiwango chako ni vipi. Ikiwa wewe watatizika katika masala ya udhu, masala ya ndoa, katika nikah, wataka msaada wa ahlul ilmi. Sheikh Albani kasemaje? Sheikh Ibn Uthaymeen asemaje? Sheikh Ibn Baz kasemaje? Upewe fatwa ndio uone kwamba kweli hii ndiyo dini. Yanapokuja masala mazito makubwa katika umma, huhitaji Ibn Baz wala Ibn Uthaymeen wala Al-Fauzani wala Albani, huhitaji wao. Wewe mwenyewe watosha kuwa ni Sheikhul Islami kama vile Ibn Taymiyyah. Bila shaka huu ni utovu wa adabu kwa ahlul ilm, jambo ambalo halitakiwi kwa ahli sunnah wal jamaa, kwa as-salafiyuna wa kweli. Kwa hiyo nasaha zangu ambazo nazielekeza kwenu katika wakati huu, yeyote aliye na mapenzi na watu wa batil, basi anatakiwa mapenzi ya kuwasikiliza yani, basi aachane nao, hawatamuongoza katika njia ya haki, kwa sababu hawa watu wa batil imma wanaweza wakawa ni munharifuna yad'una ila batilihim wa hum ya'lamun. Inawezekana wao ni munharifuna, washapotoka na wanalingania kwenye batil na wao wanajua.
Wanachokifanya, kwa maana kwamba si kwamba wajua kwamba hii ni batil, wanajua kile wanachokifanya wakidhani kwamba ni haki, na wanajua wanafanya kitu gani. Au inawezekana hao wanawasikiliza wanalingania kwenye kitu wasichokijua, kwa maana kwamba wanasikiliza watu wengine wasema nini na wao wanasema. Na hawa wengi katika wao ni qasasun, wale watu wa visa na maduati wa visa katika nchi hizi zetu, hasa katika ukanda huu wa watu wanaozungumza Kiswahili ni wengi sana, na wengi katika wao ghairu muassalina bililmi, hawakujengwa katika misingi ya ilmu. Hata ukiangalia historia zao za kusoma, ukifuatilia durusi zao na mihadhara yao, ni watu hawakusoma, kwa sababu watu wengi hawajui. Kwa hiyo atachukua hadithi mbili tatu, kasikia kisa fulani na kisa fulani, atazungumza kwa ufundi wa maneno, khalas, watu wakafurahika, kazungumza kitu, lakini hakuna kitu. Sasa wewe ukisikiliza habari hizi, ukimsikiliza mtu huyu kwa kuwa wampenda, anaweza akakunukulia batil, kwa sababu ni bomba limeunganishwa katika chemchemu au kwenye kisima cha maji machafu, lakini limekuja kwenye bomba zuri kabisa kama vile bomba la maji safi, lakini anavuta kutoka huko anakuletea wewe, wa anta la tash'ur, kwa sababu wampenda huyu. Kumbe maji yana sumu, kinywaji anachokuletea ni kichafu, kwa kuwa yeye mwenyewe ghairu muassal, hawezi kuchuja. Akisikia fulani na yeye kila siku atakatoe habari mpya, awaletee watu habari mpya kwamba hajachuja bado, kwa sababu hawa wazungumzaji khasasuna wana miaka yao. Atazungumza kipindi fulani, mara utasikia amekatika, hayuko na yuko hai, hajakufa. Wa huwa mayit, mata wa huwa hai yurzaq, amekufa lakini bado yuko hai, anaruzukiwa, kwa maana kwamba wakati wake umeisha, kwa kuwa visa vyake vyote vimefilisika, watu wavijua. Ametoa kisa mtu mmoja kimeshanukuliwa katika mimbari karibu 10,000, akitoa kingine watu wakinyakua hivyo hivyo. Sasa visa vyake vimemalizwa na watu, na wengine wana ufundi wa kuvitoa zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo wakati wake intaha, anakuja mwingine. Kwa hiyo atashika nafasi miaka 5, 10, 12, naye yamutu. Hivi ndivyo ilivyo. Sasa usitoe akili yako na nafasi yako kuwasikiliza qasasun, watu wa visa, na hao ni wengi, wa maaktharahum, na wingi wao ulioje. Sasa ni ajabu kwa talibul ilmi, mtu akaa atafuta elimu alafu amsikiliza mtu qasas, mtu wa visa. Watafuta nini sasa? Ulimwengu umefunguka leo, ukitaka durusi kwa kiasi unachokitaka za kila siku za maulama wakubwa wenye kutegemewa katika ulimwengu wa Kiislamu, ambao wanawachuoni wa ahli sunna wameshuhudia juu ya ukweli wao na ilmu yao na uaminifu wao. Durusi zinapatikana katika ulimwengu, darasa za kila leo kupitia mathalan shabakati kama za Mirathul Anbiya. Ukisikiliza darasa za kila siku za mashaikh mbalimbali, vitabu vya kiilmu vinasomeshwa vikubwa vikubwa. Lau kama utaamua kila siku msikilize shekhe mmoja, basi umri wako utaisha hujamaliza mashekhe wengine. Vitabu vingi vimeshereheshwa. Sasa kwa nini usipate faida ya kiilmu kutoka kwa ahlul ilmi? Wasikilize watu ambao hawana faida yoyote katika ilmu, na wakitaja maalumati yao ni muzayyafa, ghairu munaqaha, ghairu muhaqqaqa, maalumati ambayo hayakuchujwa, hayakuhakikiwa. Watu wanarithishana visa tu vya uongo na vingine vya kweli, lakini haviko katika wajihi huo. Kwa nini usichukue moja kwa moja kutoka kwa ahlul ilm kama yeye unataka kusikiliza durusi za kina mashaikh mbalimbali, kina Sheikh Ibn Uthaymeen? Lau kama utaamua kusikiliza sharhi yake ya Ajurumia utapata faida, kisherehesha vizuri kabisa. Ukisikiliza durusi zake za Alfia, darasa zake katika mustalahul hadith, katika usulul fiqh na vitabu mbalimbali alivyosherehesha katika Zadul Mustaqni na vitabu vinginevyo, Al-Mumti aliyosherehesha Sheikh Ibn Uthaymeen, na fatawa zake za An-Nur ala ad-Darbi, darasa Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi, Silsila al-Huda wan-Nur ya Sheikh Al-Albani, na baadhi ya durusi alizozitoa zaidi ashrita 900 na ngapi huko za Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, tunaweza kuzimaliza. Durusi kina Sheikh Al-Fauzani ambazo zinaendelea hazikatiki, kina Sheikh Muhammad ibn Muhammad ibn Hadi Al-Madkhali, kina Sheikh Muhammad Amani Al-Jami na namna alivyohakiki tauhid na vitabu alivyosherehesha kama kitabu Al-Wasitiyya, Tadmuriyya, Al-Aqida At-Tahawiyya, namna alivyohakiki Sasa wataka kumsikiliza nani tena baada ya haula? Ashrita na durus za Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala katika fani mbalimbali. Sikwambia Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad darasa yake katika Sunan Abi Daud, Sunan An-Nasa'i, Jami' At-Tirmidhi. Utazimaliza lini darasa kama hizo? Hawa ni maulama wakubwa, na ndani yake kuna fawaidi za kiilmu ambazo nyingine hujawahi kuzisikia maisha yako, pengine utakaa usizisikie faida hizo, lakini alhamdulillah zimerekodiwa vizuri kwa ufundi wa hali ya juu. Kwa hiyo utastafidi lugha ya Kiarabu, adab, utastafidi maalumati mengi kutoka kwao. Ikiwa wewe unataka kusikiliza ashrita kama wakati huo unao, basi sikiliza hao. Sasa leo wasikiliza watu ambao wao wenyewe hawana uhakika na kile wanachokisema. Kwa hiyo huku ni kwenda kinyume na njia ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo madhara yake katika mujtama yatakuwa ni makubwa sana. Falyuadhdhin almuadhdhin. Baadhi ya nasaha zetu katika mambo ambayo yanatakiwa kwa ahli sunnati wal jamaa ni alhadhar min ahli albid'i wal ahwa, bali wa bughdhuhum wa hujranuhum wa muqata'atuhum, wa huwa as-sabilu as-sahihu lihimayati al-asihha min ahli sunna. Kinachotakiwa kwa ahli sunna ni kuwatahadharisha au kutahadhari dhidi ya watu wa bid'a na watu wa kufuata hawa za nafsi, matamanio ya nafsi, na kuwachukia watu wa bid'a kwa sababu ya bid'a zao na kuwakata, kwa maana kwamba usiwasikilize chochote katika masala ya dini. Na hapa tunapozungumza haya, ina maana kwamba tusifanye nao muamala wa kawaida wa kidunia, au wale ambao tuwamudu kwa kuwa uwezo wao ni mdogo na wamefitiniwa. Kama twaweza kuwafikishia haki, basi tusifunge milango tukawa hatuwafikishii ujumbe, tuwafikishie hata kama ni kidogo kidogo, hasa itakapokuwa watu wengine hawaghuriki na musahaba huo au na hali hiyo, mpaka mtu atakapokuwa sasa ameweza kumayiz. Lakini asli kwa ahli sunna ni kuwatenga ahli bid'ah na kuwatahadharisha na kuwakata na kutokuchanganyikana nao, na hii ndiyo njia sahihi ya kuwahami wale walio wazima katika ahli sunna, kwa sababu adwa albalidi adwa albalidi ila aljalidi sari'u, kama amesema mpumbavu kumwambukiza mtu mwerevu ni jambo la haraka sana, kama vile kaa la moto na majivu. Ukiweka kaa la moto kwenye majivu, majivu hayawezi kuwa moto, sio? Lakini mkaa wenye moto utakuwa majivu. Kama vile ukichukua matunda kama machungwa yaliyokuwa yameoza na machungwa mazima, ukiweka moja tu ukichanganya, unasema nitakuja kula kesho kutwa, utayakuta yote yameoza. Hayawezi yale 10 yakafanya moja kuwa ni zima hata siku moja. Kadhalika samaki, mchukua samaki aliyooza ukamchanganya na samaki wazima, kisha baadaye nitakuja, basi ukija utakuta wote wameoza, wamechina. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mpumbavu mmoja akikaa na watu wenye akili 10 anaweza kuharibu wote, kwa sababu yule mpumbavu wake. Kwa hiyo adwa aljalid albalid liljalid sari'u. Kwa hiyo mtu atakiwa awafanye muqataa, awahame kwa maslahi ya dini yake, kwa maslahi ya dini yake. Mtu usikae na kuwasikiliza watu wa bid'a wala kusoma makalati zao, kusikiliza ashrita zao na kutangamana nao katika masala ya dini. Lakini kuuza na kununua na mengineyo, haya yatakwenda kwa mipaka yake. Na haya ameyatahadharisha Allah tabaraka wa taala kwa watu waliotangulia na kwetu pia vile vile. Allah tabaraka wa taala aliposema, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, msiwaegemee wale waliodhulumu. Na kuna adhlamu kuliko kama vile baada ya ahli shirki, hakuna aliyodhalim kuliko ahlul bid'ah. Msije mkawaegemea wao mkakaa nao, kwa sababu utawaguseni nyinyi moto. Mkikaa nao mtakwenda motoni msipoangalia, kwa sababu dini ni kitu kimoja muhimu sana, lakini dini ni rahisi kukuponyoka.
Kuliko unavyodhania wewe. Unaweza ukaponyokwa na msingi wa dini kidogo tu, yani kwa kitu kidogo sana kikakutoa wewe katika mstari wa sawasawa, pengine ukafa katika hali hiyo, ikawa ni sababu ya kwenda motoni. Kwa hiyo dini inatakiwa ihifadhiwe, kama tunavyokariri mara kwa mara maneno ya Imamu Al-Qahtani rahimahullahu ta'ala aliposema ad-dinu ra'sul mali fahfadh bihi au fastamsik bihi, ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zami al-khusrani. Dini ndiyo rasilimali yako, watakiwa uishike vizuri sana, ushikane vizuri kabisa na dini, yani usichezee vitu vyote unaweza kuvichezea ukafidia hasara yake, lakini sio dini. Kwa hiyo ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi, dini ndiyo rasilimali, ishike vizuri hiyo dini. Fadayauhu min a'zami al-khusrani, kuipoteza dini ni katika hasara kubwa sana, kwa sababu utakuja kujuta mahali ambapo hapata kusaidia chochote kujuta. Utajuta kwa nini? Ittakhadhtu fulanan khalila, kwa nini nimemfanya fulani kuwa ni rafiki? Utajuta. Kwa nini nimesuhubiana naye? Kule kusuhubiana naye au kumsikiliza yeye na kukaa naye kukakuathiri wewe katika jambo fulani katika misingi mikubwa ya dini, kukutoa katika sawa. Na ndio baadhi ya wanawachuoni wakafikia kusema kwamba mimi mtoto wangu kusuhubiana na mtu mwovu, mwizi au mwingine yoyote katika watu waovu ni bora kuliko kukaa na mtu wa bid'a. Vipi mtu akaenda mwizi, sataiba huyu, atakuwa kadha. Hiyo ni salama, kwa sababu Ahlus Sunna tangu hapo kadiman wanaona kwamba anayefanya maasi kwa sababu ya shahawati zake, kwa matamanio ya nafsi yake. Hatusemi hivi kuwapendezesha watu kufanya maasi, la, kufanya maasi ya mtu kwa sababu ya shahawa ya nafsi yake ni ahwan kuliko mtu kufanya bid'a kwa sababu ya shubha. Kwa nini? Kwa sababu anayefanya shahwa, anayekunywa pombe, anayezini, anayeiba na wengineo, aona kwamba hili ninalofanya ni kosa. Hakuna hata siku moja akaona kwamba lakini hii halali, hii halali yangu hii, kwani hii si halali, nimehalalishiwa mimi hii. Haoni hivyo, anakiri katika nafsi yake kwamba haya ninayofanya ni maasi, na pengine akaweka azma ya kutubu au akatubia hasa, na mwingine akaweka azma nitatubu kesho au kesho kutwa, nafsi yake ikamdanganya hivyo, kwa kuwa ajua kwamba haya ni maasi. Na zikija asbabu na imani ikipanda kweli, unaona atubu. Tofauti na anayefanya bid'a. Mtu akifanya bid'a aona kwamba hii ni dini na yuko tayari kufa katika hilo, hana sababu za kutubu. Atubu kwa lipi na kati hii ni dini? Aona kwa lile analolifanya apata thawabu. Kwa hiyo mtu akiingizwa katika bid'a ameingizwa mahali pabaya sana. Hivi ndiyo maana ya maneno ya wanawachuoni, na ndio maana wengine wakasema kwamba bid'a inapendeza zaidi kwa sheitani kuliko maasi. Na wengine wasema kwamba la an alqa Allah bisahifati Hajjaj khairun li min alqa Allah bisahifati Amr bin Ubaid. Mmoja katika wanawachuoni alitangulia asema, mimi kukutana na Allah nikiwa nimebeba daftari langu ni kama daftari la Hajjaj bin Yusuf, ni bora kwangu mimi kuliko kukutana na Allah nikiwa na daftari kama la Amr bin Ubaid, ambaye alikuwa ni mtu zahid, lakini ilikuwa ni mtu wa bid'a, mtu ana zuhud. Hajjaj bin Yusuf kam qatal min an-nas min as-salihin. Hajjaj bin Yusuf ameua watu wangapi katika watu wema? Kawaua kwa dhulma na udwan. Amemuua Said bin Jubair, bali yeye ndiye aliandaa na kwenda kumpiga Abdullah bin Zubair, akaivunja Al-Kaaba na akafanya mambo mbalimbali ya ajabu kabisa. Lakini wamefikia kusema kwamba mimi kukutana na Allah na sahifa ya Hajjaj ni bora kuliko kukutana na sahifa ya Ubaid bin Amr bin Ubaid. Kwa hiyo watu wa bid'a ni watu wa kuwa tahadhari na kukaa nao mbali, hasa bid'a za kifikra kama makhawarij wanaojidai kwamba wao watakusimamisha dini hii kwa jihadi, na wakaangukia kwenye kuwakufurisha Waislamu wenzao, na hili ni jambo baya sana. Wakaangukia kwenye kufanya istihlali ya dimai muslimin, kuzihalalisha damu za Waislamu wenzao. Wakaangukia katika mikono ya kula mali zao Waislamu wenzao na kuzihalalisha mali zao.
Na wakaharibu katika suma ya Uislamu kwa kiwango cha juu kabisa, na wakawapa fursa maadui ya kuupiga Uislamu, ikawa wao wanatumika kama ala, ikawa laysa bisunnati nasaru wala albid'ata kasaru, ikawa sunna hawakuinusuru wala bid'a hawakuweza kuivunja, si Uislamu waliousimamisha wala ushirikina waliouondosha. Ni balaa tu katika ulimwengu, jihadi jihadi, lakini ikija ukiangalia wamesimamisha nini katika Uislamu? Hakuna. Shiriki ipi walioiondoa? Hakuna, zaidi ya kujiangamiza nafsi zao na kuwaangamiza Waislamu wengine wasiokuwa na hatia. Leo kwa fikra za makhawarij, miji mingapi ya Kiislamu imeungua kwa moto? Si makhawariji walioichoma na kuiunguza Algeria, wakauawa watu maelfu ya watu katika Waislamu kwa madai ya kutaka kusimamisha daula ya Kiislamu? Si ndio wao kwa njia ya kudai kwamba jihadi iko wapi? Jihadi katika Algeria? Si ndio wao waliojaribu kutaka kufanya mapinduzi katika nchi ya Tunisia, wakataka kufanya walioyafanya? Si ndio wao makhawariji wa Kiikhwani waliojaribu katika nchi ya Misri wakafanya walioyafanya, wakaingia katika uwanja wa Tahriri, Tahriri Square, wakakaa muda waliokaa, wakapewa madaraka, wakafanya ufisadi mkubwa ambao haujafanywa na serikali hizo zilikuwa wakizituhumu kwamba ni za kitawaghuti. Wakaasisi ndani yake maovu mengi kwa kipindi cha muda mfupi tu, mpaka baadhi ya wanawachuoni walikuwa wanasema tunatamani wangepata miaka 4 tu hawa Ikhwan Muslimin katika nchi ya Misri, wakatawala miaka 4 tukaona ajaib. Lakini wametawala miaka yao imefika miwili, mwaka mmoja tu wamebadilisha kila kitu katika dini maikhwan muslimin. Lakini mwiba unapoingia ndipo unapotoka. Wameingia kupitia Tahriri Square, wametoka kwenye Tahriri Square. Leo angalia Libya kwa fikra za makhawariji, namna Libya ilivyoungua na inavyoendelea kuungua. Baramil, alaf baramil za mafuta zinateketea na gesi na miji inaungua kwa sababu ya fikra za makhawariji. Na ukiangalia lengo lao kubwa si kusimamisha dini, ni sulta, madaraka. Lao ungemvumilia Gaddafi na umri wake Muammar al-Gaddafi, pengine angejifia si muda mrefu kwa ile kadari ya Allah tabaraka wa taala aliyoipanga kwake. Lakini wamekosa subra. Makhawariji wakafanya maandamano, wakaingia barabarani, wakaanza kupambana, wakapigana serikali yao. Watu wangapi wameuawa? Je, wamesimamisha dini? Je, wamevunja shirki? Shirki imevunjiwa kwa kufa Muammar al-Gaddafi, lakini mangapi katika maisha yameharibika? Watu wangapi wamekatikiwa katika maisha yao? Damu ngapi zimemwagwa? Lau kama zitapimwa kwenye mapipa, ni mapipa mangapi ya damu ya Waislamu zilizomwagika Libya kwa fitna za makhawariji? Huko Syria hali ndio hivyo hivyo, Waislamu wakatoka wakafanya khuruji, wakashindwa kufanya subra. Watu wangapi wameuawa na hadha taghi dhalim Bashar al-Assad ambaye amewaua ahli sunna. Na ulimwengu huo unaoitwa ulimwengu wa kimagharibi ambao ujifanya ukiingilia mambo mbalimbali, wakashindwa kusimamisha tughyan na kumuondosha madarakani Bashar al-Assad, wakamwacha kama alivyo. Ameua kwa kiwango cha kutisha, lakini kwa fitna za watu ambao ni makhawarij na afkari zao, wakahamasisha watu juu ya jambo hilo. Kadhalika Iraq na sehemu mbalimbali, fikra potofu kabisa za makhawarij zimesababisha kuangamiza umma wa Kiislamu na kuuchoma. Kwa hiyo wao hiyo ndio furaha yao. Lakini angalia ahlul ilmi walivyosimama katika insaf tangu mwanzo mpaka mwisho. Kila jambo linakuwa hukumu yake na dalala yake, kwamba hapa mwongozo wake ni huu, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Na si kila jambo watakiwa wewe useme. Kule kupenda kusikiliza sikiliza watu kuna kupelekea wewe sasa, mathalan msimamo wetu sisi ni nini? Leo kuna masala ya katiba yani ya kupigia kura katiba katiba gani? Inaitwa nini? Rasimu ya katiba mpya. Ansari Sunna shatoa msimamo wao, Waislamu msipigie hiyo, pigeni no kwenye katiba, kama walivyofanya kina Wakina aitwaje yule Sheikh wa Radio Imani ilikuwa na TV Imani, aitwa nani yule bwana? Ha? Muhammad Isa, na saumu zao za sensa. Manake mashekhe wanadhihiri katika wakati, katika hana darsa, hana chochote. Huwezi kusikia darasa labda kasomesha Bulughul Marami au kasomesha sijui Riyadhus Salihin. Yeye asubiri kuna matukio ndio ataanza kusimama. Sasa siku zote hizi Waislamu wapata mwongozo kutoka wapi? Hakuna maisha. Maisha ni kura tu, maisha ni sensa tu. Kwa hiyo mpaka zikidhihiri kipindi cha sensa, mashekhe nao watokeza majukwani waanza kuzungumza. Siku zote mko wapi? Kwa hiyo wanajitokeza wakizungumza kwamba hili ndio Uislamu, msimamo wetu huu. Alafu mara wamepotea, yale ambao walikuwa wakiyalingania sio, waonekana wao wenyewe wakipiga kura, wakijiandikisha sensa, hizo kura wanaziita maslahi, kura za maslahi. Kesho huyo walimchagua waanza kumtukana. Sasa maslahi yake. Sasa Ansari wenyewe watoa msimamo wao kwamba tusikubali hiyo. Sasa mwingine atauliza, je, msimamo wetu si masalafi tutasemaje? Kuna kauli gani katika hili? Sasa lazima tutoe kauli. Sisi misimamo yetu inafahamika, iko wazi. Wakati mwingine kule kukaa kimya ndio kauli yetu na ndio msimamo wetu. Tukaa kimya tu. Huo ndio msimamo wetu. Si kila kitu watu wakizungumza, bali watu wanaangalia ile maslahi na dini na kile ambacho hakina maslahi na dini, kilichokuwa na maslahi na Waislamu na kisichokuwa na maslahi na Waislamu. Waislamu watajitambua ikiwa kila siku waelimishwa, kila siku waelimishwa. Lakini wakisubiri msimu ndio watasubiri kutoka kauli kila msimu. Ng'ombe kagongwa, tuna msimamo gani masalafi? So, nani kama hivi? Tuna msimamo gani masalafi? Sisi misimamo yetu inafahamika, ukisikiza durusi zetu na maneno yetu, tayari tuna misimamo. Hakuna masala tamko la Mwanza, tamko la Arusha, si tamko la wapi, yale yote ni uongo mtupu, wala hawafanyi kazi. Ni kudanganya watu tu. Kwa hiyo kuna matamko mangapi leo yametolewa, hayana faida yote na Waislamu. Waislamu sisi msimamo wetu hapa tunataka hivi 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 hivi. Hii tamko la Mwanza limetolewa. Matamko yote takriban mimi niko nayo nimeyasoma. Upuuzi mtupu. Hayana maana hata chembe. Kwa hiyo ni vitu vya kutengeneza tengeneza hivi. Kwa hiyo wewe ahli sunni hutakiwi kuwa unamsikiliza kila anayepiga kelele. Wewe lazimiana na dini yako, kwa maana jifunze dini yako kwa kila wakati. Ujue kwenda na maisha ya kila siku kwamba kuna kitu gani, mabadiliko gani. Ukisoma maisha ya dini yako kila siku ukiwa unajifunza wewe, utajua namna gani ukabiliane na matukio kwa mujibu wa mwongozo wa ahlul ilmi, lipi ambalo wewe wastahiki kuliingia na lipi ambalo hustahiki kuliingia, na uishi vipi, hali ya dhulma, hali ya kukandamizwa, hali ya raha, hali ya neema. Watakiwa wewe ujifahamu. Kwa hiyo watu watakiwa wafundishwe kujifahamu na kujielewa. Hili ndio jambo la msingi kabisa. Sasa nitaishia hapa kwa sababu mambo ya kuyazungumza ni mengi, lakini kwa sababu ni matulabi ilmi, haya niliyazungumza mengine kwa ishara na mengine tumeyafafanua katika baadhi ya mihadhara na durusi nyingine mbalimbali. Kwa hiyo mtafahamu, mtaunganisha hayo mengine na mengine tutaendelea kuzungumza. Lakini kitu kikubwa pia ambacho tutakizungumzia katika darasa zinazofuatia ni fitna ya Mashia katika ulimwengu wa Kiislamu. Na hili ni kwa munasaba wa yale yanayoendelea kule Yemen, fitna za Mahuthi wakitumiwa na mabwana wao wa Kiirani, Mahuthi, na ufisadi ambao wanaufanya katika ulimwengu wa Ahli Sunna na irhab ya wazi wazi, kwa sababu wanapozungumza irhabu wao wanategemeza mawahabi, irhabiyun, magaidi. Lakini ule ugaidi unaofanywa na Mashia katika ulimwengu wa Kiislamu hauna mfano dhidi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, sio kama kufar, dhidi ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Na ulimwengu huo unaitwa ulimwengu wa kuingilia haki za binadamu, namna unavyonyamazia kimya madhalimu yanayofanywa na Mashia katika ulimwengu, na namna unavyounga mkono kichini chini.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo takiwa tuyazungumze, japokuwa kwa ikhtisari, watu wajifahamu, na mtakutana na shubuhati nyingi na maneno mengi. Msiwasikilize watu ambao la wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar. Maadamu mtu si katika ahlul ilmi, usimpe sikio lako kumsikiliza. Maadamu yeye si katika ahli sunna, usimpe sikio lako kumsikiliza. Kama yeye ni jahili atakueleweshwa, basi unaweza kumuelewesha kwa kadri ya istitaa, lakini usimmakinishe mtu yote kumsikiliza. Mambo ya kusikiliza ni mengi na ni muhimu na wakati hautoshi. Kadhalika pia katika mambo mengine tutakayozungumzia ni watu kutokujiingiza katika mambo ya jidali, mijadala na watu wa batil, na hali ya kuwa mtu mwenyewe bado misingi yake ni dhaifu na mijadala imekithiri. Si lazima ukae mtu meza kwa meza na kiti kwa kiti, mijadala katika magrupu mbalimbali. Na sisi tunatoa nasaha kwa ahli sunna wal jamaa masalafi wasijiingize katika makundi ya magrupu kwenye WhatsApp, ima kwenye Facebook na kwenye mbalimbali, sehemu mbalimbali, wasijiingize huko katika mijadala hiyo iliyokuwa mtu akikuunganisha jitoe, mweza kupeana faida wenyewe kwa wenyewe, ahli sunna wal jamaa, mkanukuliana kauli za wanawachuoni na mambo mbalimbali, ikiwa hayatapoteza muda mambo hayo. Lakini kujiunga na watu wa batil na wengineo, mchanganyiko, mahizbu tahariri fulani fulani, matakfiriyun, haya ni katika mambo yasiyofaa, haifai kwa salafi. Kwa hiyo tahadhari kufungua milango ya jidali ambayo hana faida kwako wewe. Wewe bado ni talib ilmi, watakiwa ufanye taasili katika mambo ya ilmu. Ukishafikia kiwango fulani cha kuweza kufanya bayan na raddu shubuhat, la ba'sa, ukafanya muwajaha ahlul batil katika hilo. Kwa hiyo misingi hii kama utaipoteza, basi utabadilika, utakuwa na rangi nyingi, utabadilika badilika tu, mara kwenye grupu hili wamekuja hao, wameingia nao, wamekuja hao, wameingia nao, mwisho utatoka kwenye Uislamu. Wa na'udhu billahi min dhalik. Tutaishia hapa biidhnillah. Tuangalie maswali kidogo. Tayib, katika maswali haya nitalijibu moja, na mengine yatakuja katika mwelekeo mwingine insha Allah, sababu nimesema huu ni mfululizo. Kuna suala kama nasaha tuseme, nasema tunaomba nasaha zako kwa baadhi ya ikhwa. Kuna baadhi ya ikhwa wanadai kwamba inafaa kusoma kwa mubtadi, eti hawasomi aqida, wanasoma lugha tu. Kwa hiyo barakallahu fik. Tayib, fikum barak. Tunasema kwamba asli haifai kusoma kwa watu wa bid'a. Asli ilivyo katika misingi ya ahli sunna wal jamaa, haifai kusoma kwa watu wa bid'a, kwa sababu inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hii hakika hii elimu ni dini, basi tazameni kutoka kwa nani mnaichukua dini yenu. Huu ndio msingi wa ahli sunna wal jamaa. Na ikitokea mathalan ikiwa katika ahli sunna wal jamaa hawako wenye kubainisha haki, hawawezi kusimamia ubainifu wa haki. Ikiwa katika ahli sunna wal jamaa wapo hawako, yani katika hawapo katika wenye kusimama kutekeleza kusomesha ilmu, hakuna, na wewe unahitajia ilmu. Ahli sunna wal jamaa sema kubaki wewe katika fitra, kubaki wewe katika fitra yako na maumbile yako salama ya aqida sahihi ni bora kuliko kusoma kwa mtu wa bid'a.
Kubaki wewe katika hali yako hiyo ulikuwa nayo na fitra yako salima ni bora kuliko kusoma kwa mtu wa bid'a alafu akuingize kwenye bid'a yake. Ila wakasema kama ikiwa kusoma kwa mtu wa bid'a masomo kama ya lugha na ikawa katika ahlu sunna hakuna mwenye kusomesha hilo, basi itafaa. Lakini sisi tutasema katika wakati wa sasa kitu gani hicho wanachokisoma hao watu wa bid'a katika lugha ahlu sunna hawezi kukisomesha? Nimtuambieni elimu ipi katika hizo elimu za kisheria na elimu za kilugha ambazo ahlul bid'ah wanazisomesha ahlu sunna hawaziwezi? Ni ipi? Kwa hiyo hapa huna udhuru. Kama katika mji uliokuwepo hakuna huyo, toka kasome, toka uende kwa wale ambao wana elimu hizo, usome kwao, ujifunze kwao na utapata elimu hiyo. Tatizo, kuna baadhi ya watu wamezungumza kuhusu sunna wakaonekana ndio ahli sunna, alafu hawakupata misingi ya ilmu ya dini, hasa katika masomo ya lugha na mengineyo. Ikatafsiriwa kwamba ahli sunna elimu hizi hawaziwezi kwa sababu wanaposoma wanasoma makosa. Mfano kama kina Barayani, akisoma aya akosea, akisoma hadithi kakosea, hapati katika lugha. Akisema chochote katika lugha lazima akosee, hata kama angalia nyinyi hamjamsikia, lakini mkimsikiliza chochote atakachokisema utakuta kuna makosa ndani yake katika lugha. Sasa watu wakatafsiri kwamba maadamu huyu ndio kiongozi huyu, basi waliobaki wote ndio hivyo hivyo. Na kweli ikawa wao hawafanyi ihtimamu na halaka za ilmu, mihadhara mingi, na wao wenyewe hawawezi kujimiliki, ni watupu katika lugha, ikawa wanazidharau zile lugha. Kuna bwana mmoja alikuwa kipindi cha nyuma alikuwa mzungumzaji sana, sio kafia wapi, kiitwa Jumanne Amiri, wacha huyo Kimombasa, alikuwa anasema wewe unakwenda kwa shekhe wakaa kila soma nahwu, soma balagha, soma sarfa, hii nini bwana, kupoteza muda tu, soma balagha. Alafu hapo soma hadithi ya Mtume swalla salam, anasema Mtume swalla salam amesema kilu taamukum, tukajua kwamba huyu apinga lugha ya Kiarabu kusoma hii lugha kwa sababu hii nahwu ilimshinda. Sasa mara nyingi utakuta wanabeza vitu hivyo, lakini ukiwasikiliza ahlu sunnah wal jamaa, hebu msikilize Ibn Uthaymeen akisomesha aqida nahwu, akisomesha tafsiri nahwu, akisomesha fiqh nahwu, yani lugha wanarakizi juu yake, kwa sababu huwezi ukapita wewe katika elimu ikiwa elimu hizi huzijui. Na walillahi alhamdu, ukimwangalia Ibn Uthaymeen anafanya itqani katika mambo ya lugha, katika kuandika vitabu vya lugha kama sharh ya Ajurumia. Utamtafuta shekhe gani humu aliyeweza kusherehesha Ajurumia kumshinda Ibn Uthaymeen? Nani humu katika miji hii? Sasa vile ndivyo walivyo wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa, na matulabi wa ahli sunnah wal jamaa masalafi watakiwa waishi vile, wasome na misingi yao ya kusoma iwe hivyo, kwa sababu huwezi ukafanikisha lengo la kufikia katika ukweli katika dini ikiwa lugha yako wewe ni dhaifu, huna misingi katika nahwu, huna, haiwezekani. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu sana watakiwa murakiz, na haina haja kusoma kwa watu wa batili. Na haya ni matatizo tunayoona katika baadhi ya vyuo vinavyojinasibisha na sunna. Mfano wanafunzi wanaosoma Boraska kule, Darul Ulum, wanamiminika, walikuwa wanakwenda kule Shamsul Maarif kwenda kusoma nahwu na sarf na balagha. Wengine wanakwenda Tamta kwenda kusoma balagha, sio kusoma nahwu. Haya ni mambo yako tutasikia, na ni mambo yamethibitika. Wanakwenda wengine wanakwenda pale msikiti unaitwa msikiti mdogo wa Ngazija pale karibu na Khairati pale, kuna shekhe mmoja anasoma tafsiri pale, utakuta wanafunzi, magrupu ya wanafunzi. Kawakwambia nani mambo haya kwamba hii ni haki? Yote ni kwa sababu wamekosa misingi ya dawa salafia. Sasa sijui wanafuta nini, na wanaposomeshwa hawasomeshwi misingi ya dawa salafia, kwa nani wa kusoma, na wao wengine walimu wao hawakai kutekeleza wajibu huu. Wengine wakaishia kwenye vikao vya kahawa tu na mazungumzo mengi basi, lakini durus za kuwafanyia taasili wanafunzi hazipo. Na sisi tunashangaa vijana wanafunzi wa kisalafi wajazana katika marakizi hizo.
Sijui wanachokitafuta kitu gani, wallahu a'lam. Sijui kuna kitu gani. Watu wengine wakizungumza maneno kama haya waona kama sasa mbona wawapiga vita mashehe wenzako wa sunna. Sisi tunafahamu kwamba mimi siku zote niko sarihi katika hili na wao wanafahamu, na hatuzungumzi sisi kwa chuki na kuwakandamiza watu na kutaka kwamba watu waje kwetu tu wasome. Tunazungumza kwa sababu ni haki na hakuna tunayemcha yoyote katika wao, na wao wenyewe wajua hivyo. Ha? Sisi kwamba tuwaogopa, tuheshimiana nao katika masala ya kawaida, tuheshimiana, lakini tunapofika masala ya da'wa kila mmoja na njia yake. Sisi tunajua wale da'wa yao iko tofauti na da'wa yetu, na katika kusomesha kwao hawachungi misingi ya da'wa salafia, na ndio maana utapata katika wanafunzi wao humo humo kuna wengine takfiri, huyu wanawasilimisha watu upya, lakini huwezi kupata katika marakizi za ahli sunna wal jamaa watu wenye fikra kama hizo, madaris ya salafia huwezi kukuta kitu kama hicho. Hawachungi kama hali aliyozungumza, hawapi misingi kwamba nani wa kusikilizwa nani hafai kusikilizwa. Kwa hiyo ni chaka la mahizbi wa kila namna. Mtu anaweza akatoka kwa Barayani akaenda huku, akatoka si wapi akaenda, basi ni hivi tu, katoka huku kaenda huku, mtu ahama toka huku enda huku enda huku. Na hao hao katika wanafunzi wao ndio wanafunzi mwalimu wanakwenda kusomesha kwa maibadhi, wanajenga ngome madhubuti ya maibadhi kwa mustakbali. Sasa mnatarajia kitu gani? Kwa sisi na wao tuko tofauti. Hili nataka mlifahamu, tuko tofauti katika namna ya kulingania da'wa, pamoja na kwamba nembo inaonekana kwamba wote watu wa sunna, lakini wale sunna yao ni sunna kiansari sunna na ikhwan muslimin, hata kama tuita Darul Ulumi as-Salafia, Darul Hadithi as-Salafia, nembo tu imeitwa. Simenifahamu? Natakiwa mfahamu hivyo. Sasa sisi tuwashangaa wale vijana wanaojinasibisha na masalafi alafu bado wako katika mwatafuta nini? Hasa kile kikubwa hasa mnachokitafuta shahada. Shahada ya kwenda kupanda ndege. Hebu hizo shahada mnazoniambia zina uzito gani? Kwa sababu kama shahada, mimi naona siku zote nazungumza shahada hasa yenye kuthaminiwa na hao Waarabu wenyewe iko Mahadi Kisauni tena thanawi. Haya mengine yalibakia kama makadi ya hospitali. Mimi sijazungumza hivyo. Shazungumza mara nyingi kama makadi ya hospitali tu kwamba umehudhuria kliniki mwezi fulani na mwezi huu leo umeongezeka kilo 5, kesho kilo 7 hivi. Hayana maana yote ya kukusaidia. Sio huko Mahadi Mamshafi, hizo shahada hazina maana yote. La tuqaddim wala tuakhir, labda ni shahada ya kutoa hapa kupeleka Mumu, kutoka hapa ukaingie Mumu, Morogoro, labda kama tafuta shahada hiyo. Sasa kwa nini usisome kule ukamaliza form 4 na nini ukaenda zako? Lakini hazina maana yoyote. Walhaqu yuqal, na siku zote tunapozungumza haki watu huchukia, lakini baadaye wanakuja kuelewa. Mwachukia sasa au watu wachukia sasa hivi waona kama ni ukorofi, lakini itapita miaka mtaelewa kwamba haya yanayozungumzwa ni maneno ya kweli. Lakini hizi madaris kusema ukweli zinachangia kiasi kikubwa sana katika kupotosha fikra, kwa sababu haziwajengi wanafunzi katika misingi ya ilmu, na watu wanapata infilat, wanatoka wanakwenda kwa watu wa bid'a kwenda kusoma, bali wanakwenda kusomesha kwa ahlul bid'a, na fikra za kikhawariji na nyinginezo zaingia katika madaris hizo, kwa sababu hawafundishwi namna ya kutaama. Leo wanakaa wanajadiliana, mbona wanafunzi wetu hawana adabu? Hii ni mijadala yapita kwenye, na watu huko hawana adabu. Mbona wanafunzi hawana adabu? Wengine wanasema hawajua, wenyewe wanashauriana, Barayani ndo karibu, yeye alipokuja akawatukana sana wale mashehe. Sasa mpaka watu wamechukua kwamba huu shekhe huu wanazungumza na kujadiliana katika mambo kama haya. Sasa kama mja wafundisha watu adabu, utakoje na adabu? Miongoni mwa ukosefu wa adabu, hata Sheikh Muhammad leo alikuwa nikimsikiliza Muhammad Hadi al-Madkhali alikuwa akizungumza na vijana wa Oman kama nasaha kwao, nasaha kwa wanafunzi wa kutafuta elimu. Anasema miongoni mwa utovu wa adabu, kwa sababu adabu ya mwanafunzi kwenye nafsi yake, adabu na shekhe wake, adabu katika majlisi yake ya ilmu. Kuna adabu mbalimbali za kuangalia mwanafunzi lazima afunzwe. Asema utakuta mwanafunzi unaweza kumsomesha miaka mingi, si nini, alikuwa hajui, akaja akapanda akapanda akastafidi kutoka kwa vitu vingi sana, kisha akaondoka. Akirudi vile mtakapokutana, kana kwamba yeye ndiyo mwalimu.
Kana kwamba yeye ndio mwalimu. Yaani hakuna ile ishara yote ya ihtiram. Na Ahli Sunna wal Jamaa katika misingi yao hawajakataza ihtiram, bali jambo hilo lahimizwa. Moja katika hayo ni kumheshimu mwalimu wako aliyekufundisha dini. Bali baadhi ya wanawachuoni wanasema kumheshimu mwalimu ni zaidi kuliko kumheshimu baba aliyekuzaa, kwa sababu huyu ni baba yako kwenye dini, na huyu ni baba wa kukuzaa tu kiwiliwili, na huyu ni baba wa roho. Akatoa maelezo na mfano Imam Ahmad rahimahullah. Mamjua Imam Ahmad bin Hanbal, alikuja shekhe mmoja akiitwa Qutaiba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif Abu Raja al-Baghlani. Abu Raja al-Baghlani huyu ni mtu wa Afghanistan, kwao ni Afghanistan, na Baghlani mpaka leo yuko Afghanistan, ipo hivyo hivyo Baghlani. Sasa Imam Ahmad akasikia bwana Abu Raja amekuja Baghdadi. Imam Ahmad akajiandaa vizuri, asema nikamuone Abu Raja Qutaiba bin Sa'id. Akaenda akamfurahikia, akaenda akambusu kwa bashasha kabisa. Qutaiba akamwambia kaa hapa, asema hapana, mimi siwezi kukaa hapa, nitakaa mbele yako. Mimi nitakaa hapa mbele. Kwa maana alikuwa akae huku au akae huku pembeni mwake. Akamwambia hapana, mimi ni mwanafunzi kwako, nataka nikae hapa mbele. Basi hivi ndivyo walivyokuwa ahlul ilmi, na sisi tutayaona haya kwa mashaikh wetu wanatusomesha namna watu wanavyofanya ihtiramu kwao, na adabu hizi ambazo zimekosekana katika marakizi nyingi, kwa sababu wasoma unajua kesho na kesho kutwa mimi nitakuwa na shahada kama yake, nitampita. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni shahada na si adabu. Na tunaposema haya haina maana kwamba tunajenga mazingira ya kubusiwa, kwamba sasa watu waanze kubusu watu mikono yao. La, tunazungumza ala aqali ni ile heshima na kukithamini kile ambacho wewe umesomeshwa na mwalimu wako anayekusomesha Qur'ani, lazima umheshimu. Na wengine wanafika kusema kwamba mimi maisha yangu yote nitakuwa madumtu hayya, nitakuwa ni mtumwa wa yule anayesomesha mimi Qur'ani, kwa maana nitakuwa mimi siwezi kumtangulia yeye katika mambo, kwa sababu amenisomesha dini. Sasa haya yapo katika marakiz za hao wanaitwa Ahli Sunna. Sasa katika sisi marakiz zetu tusiporakizi mambo haya, basi yatatoweka. Na usipowaheshimu watu hutaheshimiwa, na usipojiheshimu pia hutoheshimiwa. Kwa hiyo watu watakiwa waichunge ilmu na adabu zake. Kwa hiyo haifai kusoma kwa watu wa bid'a, na sasa hivi hakuna udhuru huo katika miji yetu hii kusoma kwa watu wa bid'a. Alhamdulillah, baadhi ya shababu wa Ahli Sunna wanaweza kukusomesha kitabu unachokitaka katika nahwu, katika sarf, katika balagha, ukasoma ukaelewa. Haina haja sasa. Kaa kwa Ahli Sunna usome. Wallahu a'lam. Hapa sema shekhe, vipi kuhusu Kishki, tumsikilize? Mnataka kufika saa 3? Huyo Kishki mwenyewe mkubwa huyo Abdul Hamid Kishki hafai kusikilizwa. Na wanachuoni tutahadharisha siku nyingine ni Khassas. Allah amrehemu na msamehe makosa yake. Huyo Kishki mwenyewe, manake wili ni jina la kubandika, watu wengi waitwa Kishki. Ha? Sasa huyo mwenyewe alikuwa ni mtaalamu katika mambo ya lugha, ni fasaha akizungumza. Mimi nilikuwa nikimsikiliza zamani ashirika zake nyingi tu. Wewe hakuna utazungumza sharita ambayo sijasikiliza, labda ilikuwa mpya. Kile kimsikiliza sana Abdul Hamid Kishki, huyo Masri alikuwa kipofu. Ni fasaha katika lugha ya Kiarabu na hutuba zake rannana. Ni mtu wa hamasa, mukaddima peke yake anaweza kutumia nusu saa. Azunguka tu, amma ba'du, baada ya nusu saa dakika 20 kashapita huko huko huko, kagusa hiki, alafu anakuja kwenye maneno. Sasa hawa wengine hawa ambao historia zao wajieleza wao wenyewe, kwamba mimi nimehifadhi Qur'ani, baada ya kumaliza kuhifadhi Qur'ani nikanunua kaseti za Kishki, nikajifungia ndani, nikaona sasa mimi nianze dawa. Nikamsikiliza shekhe, nikawa nina shauku ya kukutana naye, sijui hivi na hivi. Sasa huyu atakufunza nini wewe katika dini yako? Basi afadhali ingekuwa ni mtu analingania dawa salafia, lakini anaipiga vita dawa salafia mpaka anawafadhilisha matablighi juu ya masalafi. Na haya niliyazungumza hapa, nikazungumza kwa Zanzibar, naye akafikishiwa kwamba sikiliza anavyozungumza Abul Fadhil kuhusu, maana alitarajia mimi nitamsifu. Basi akalalamika, sasa Abul Fadhil pia azungumza hivi bwana, kwa nini azungumza hivi? Alalamika. Sasa mimi sio mwenzake, kwani sisi ndio wenzake wenyewe bwana?
Yani Kishki asema mimi hapa ni katika wenzake, na hakutarajia kwamba nitazungumza kwenye kumtweza katika hilo, lakini mimi ninachozungumza ni haki, kwamba yeye yuko kadha wa kadha wa kadha, na yeye kashazungumza mwenyewe na ushahidi watu wako nao kwamba matablighi hawa, matablighi mnawaona hawa ni bora kuliko hawa wanajiita masalafi. Alafu kazi yake na wakanyaga tu masalafi. Sasa masalafi kina nani? Kwa hiyo mtu anayesema hivyo, dawa yetu sisi ni moja, na sisi na saa zetu ni kwamba yeye anatakiwa asome, na walillahi alhamdu, pengine kwa uwezo upo, basi atumie fursa hii akatoke akasome, aende mahali ambapo ajua kwamba akikaa atapata faida, kama ni Madina, kama ni wapi, akakae asome kwa maulama. Akipata miaka yake 5, 7, 10, basi hatakuwa kama hivi, atakaa atasomesha ilmu. Au kama kina Athmani Maalim. Sasa utasikiza kitu gani? Haya yawafaa zaidi awamu, watu wasiojua dini, utakao utasikiliza mashaallah mashaallah, sababu ni kweli ni fundi. Mimi namjua Athmani Maalim siku nyingi, siku nyingi namfahamu, pengine kabla wengine hamjajua nini ilmu. Wakati ukisoma maji Kisauni, yeye alikuwa akisoma Kisauni pale, alafu hakumaliza. Mustawa wake ni thanawi, lakini haikumalizwa, kwa maana hakupata shahada pale Kisauni. Kama ibra ni shahada, basi yeye ana shahada hata thanawi. Na alikuwa ni khatibu jirani pale sehemu moja ikiitwa Bakarani au Mwandoni, pana Masjidi Salami pale. Ni wapi pale? Bakarani au Mwandoni? Msikiti wake ulikuwa barabara, sehemu imejengwa msikiti mpya na siku nzuri. Masjidi Imani, Masjidi Salami bwana. Bakarani. Bakarani msikiti huo karibu na barabara kabisa, kwenye kituo cha matatu pale. Masjidi Rahma. Hapana, ukaribu na ukitoka msikiti wa Kisauni, Masjidi Aqsa, ukienda barabara ile hakuna msikiti mwingine utakutana nao zaidi ya kifana kama kijigenge hivi. Masjidi gani? Masjidi Salam, Masjidi Salam. Alikuwa khatibu pale na visa vyake akizungumza Kishki vile vile. Akizungumza haji Na mimi nafahamu kwamba baba yake alikuwa ni imamu na yeye alikuwa ni khatibu pale. Kwao ni Kikoneni, Digo, sehemu moja tu Kikoneni. Nikaa pale njiani hivi kama unakuja Lunga Lunga, kwa ndani hivi kuna minazi mingi hivi Digo Kikoneni. Basi ana ufundi wa kuzungumza maneno, masha Allah taala. Sasa wewe talibul ilmi huwezi kustafidi chochote zaidi ya visa. Sasa watu wengi, kwa sababu soko limesimama katika visa, sasa watu wengi watakumili katika mambo haya. Hatuyazungumzi haya kwa hasadi, na Allah ndiye anayejua. Hatumuhusudi yoyote katika hali yale ambayo wamepewa. Sisi tunawatakia wao warudi katika mstari wa sawasawa, wanufaishe umma kwa ilmu. Wallahu ta'ala a'lam. Maswali yamekuwa ni mengi na majibu yake lazima yatakuwa marefu na wakati hakuna. Na sisi tumesema tuna mtiririko wa darasa hizi katika kuyazungumzia baadhi ya mambo. Inshallah katika darasa ya kesho tutajitahidi tuzungumze fitna za Mashia, au kama ikibidi nitaendeleza nukta nyingine muhimu kwa mtu salafi anatakiwa awe ni misingi ipi ambayo anatakiwa alazimiana nayo katika hali zote hizi mpaka kufikia hali za fitna. Lakini lengo ni katika kulizungumzia suala la Mashia na fitna zao katika ulimwengu ili watu watahadhari. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.